Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo.
Linda moyo wako, linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo.
Uone leo kwa jina la Yesu. Bwana kuone kwa jina la Yesu. Wa pili unasemaje?
Linda moyo wako.
Linda moyo kuliko vitu ambavyo umeshawahi kuvilinda. Haleluya! Maana huko ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Basi wakati na muda huu, ninaomba kuna mwimbaji mwingine atatuletea wimbo mmoja, na baada ya hapo tutakuwa tumefunga dimba. Tunataka twende kwenye kipindi kingine ili tuweze kupata muda mrefu wa kile ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama upande wa huku unakusumbua sana, naomba uvuke ng'ambo huku. Kama huku utasumbuka sana kwa ajili ya jua, basi usisumbuke.
Wala usihofu moyo, tunalo jina Yesu.
Unaweza ukaimba kwa
Kuhimidiwa ni wewe. Sante kwa ajili ya jioni njema ambayo umetupatia watumishi wako na watoto wako kuwepo katika hema jioni ya leo. Na tazama, namuinua mtumishi wako sasa kwa ajili Bwana kipindi hiki cha jioni ya leo. Naomba Bwana Yesu mvike neema na nguvu yako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utukufu na heshima na uweza na baraka na mamlaka kwa damu ya Mwana Kondoo na kwa uweza wako Yesu Kristo. Baba uinuliwe, Jehova uhimidiwe, Jehova utukuzwe. Sante kwa sababu ndani ya mioyo yetu Bwana tuna shauku na pia Bwana tuna kiu na tuna njaa ya neno lako e Bwana, neno lako la ufunuo, neno lako Bwana la maarifa, neno lako Bwana la uzima la kinabii, neno lako Bwana la kitume likapata kuinuliwa mahali hapa Mungu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi. Ninaomba nikiamini ya kwamba wewe ni mwema na mwaminifu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Lakini leo tunamfurahia Kristo. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina muda wa kuzungumza kwenye neno la Mungu. Mambo yangu mimi nikikwambia utapata ushuhuda, kuna mwingine utacheka, kuna mwingine utalia, lakini kwenye neno ndio kwenye chakula. Bwana asifiwe. Nadhani nimeshajitambulisha au kuna kingine bado? Ha? Mimi naitwa Elisha Mrisho Mbaza, ni Muislamu niliyomwasi shetani, nimempokea Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Naomba tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Samueli, kuanzia hapa nitasoma hii sura, alafu tutajua sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu baada ya hapo tutajua neno au msingi wa kichwa cha somo hili ni nini, lakini baada ya kusoma haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni mimi ama sauti yangu imenikunja ndugu zangu? Mtanisamehe, nilishazoea panchi ya kuhubiri. Mimi ni mhubiri. Kwa hiyo nikisikia kama vile sielewelewi, nitatamani sana panchi hiyo. Mimi ni mhubiri wa Injili, ananijua sijui. Bwana asifiwe. Kitabu cha Samueli sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Biblia inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hadi Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon imeanguka na vitanga vyote. Hapana, tarudia. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vyote viwili vya mikono yake vimekatika na kulazwa kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanga unanipiga kidogo, unanipa shida kwenye kioo kuangalia vizuri. Amen.
Yesu Kristo, wewe ni Mungu, utabaki kwa Mungu kwenye maisha yetu leo hata milele. Tazama Bwana, watoto wako tuko mahali hapa. Mimi ni kwa mara ya kwanza Mungu umenipa kibali kusimama mbele ya watu wako, lakini Bwana najua kabla sijazaliwa ulijua na ulipanga ya kwamba mimi nitasimama mahali hapa. Maana si kwa akili zangu wala Semindu wala wachungaji wala wazee wa kanisa, ila ni wewe Bwana uliyepanga haya. Baba, katika jina lako Yesu, wakati najiandaa na safari ya kuja huko Mungu, niliweka agano nawe Mungu wa uzima, nikasema Bwana uonekane wewe, nisionekane mimi. Uonekane wewe kwa watu wako, uonekane wewe Bwana kwa watu wako, nisionekane mimi. Baba, katika jina lako Yesu, saa imefika ya kuonekana na kujidhihirisha kwao. Saa imefika Bwana ya kudhihirika kwetu. Mungu uliye hai, dhihirika kwa nguvu zako na matendo yako makuu yakaonekane mahali hapa. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, nikijua ya kwamba wewe Mungu uko mahali hapa, manukato malaika zako wako mahali hapa wanafurahi pamoja nasi, na Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa. Baba, ule utatu mtakatifu uko mahali hapa. Ninaomba Mungu wa uzima jidhihirishe sasa kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunakushukuru. Amen. Kichwa cha somo andika, mimi ni so mimi, wewe ni sanduku la Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni sanduku la Mungu. Inawezekana usinielewe kwa nini naongea hiki kitu. Nitachukua muda kidogo kulielezea hiki kitu, alafu tutakwenda kwenye fact ambayo Mungu anataka ifanye. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema kwamba sisi tuliyemwamini Kristo ni sanduku la agano la Mungu? Sijui kama unaelewa hicho kitu. Kila aliye na Kristo ndani yake, yeye amefanyika kuwa sanduku la agano la Mungu aliye hai. Inawezekana usinielewe kwa haraka, lakini utanielewa baada ya maandiko haya. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuonyesha lile sanduku la agano la kwanza lilitengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Kitabu cha Waebrania ukisoma unaona lile sanduku la agano la kwanza na yale maserafi na ile kopo la mana na vitu vyote vilivyokuwa pale vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Sijui kama naeleweka. Na lile sanduku la agano wakati ule makuhani walikuwa wanaingia kwa mwaka kwa ajili ya kuwaombea watu utakaso wa dhambi zao, lakini si kwa damu yao bali kwa damu ya wanyama. Bwana asifiwe. Sijui kama naeleweka. Nataka niweke msingi ili tukienda kwenye kujua kwamba sisi ni sanduku la agano la Mungu, ili uweze kumpiga shetani na umshinde. Bwana asifiwe. Sanduku la agano lile Paulo analizungumzia kwa kirefu, lakini ukisoma Waebrania pia anazungumzia kwa upana. Lilitengenezwa kwa mikono ya wanadamu, na ile fimbo ilikuwa ya Haruni ya kibinadamu, lakini ndani yake kulikuwa na uvuvio wa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Ndani ya lile sanduku la agano ambalo Wafilisti waliliiba, ndani yake kulikuwa na Mungu kakaa ndani yake. Maana yake uvuvio wa nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya lile sanduku la agano. Amen. Kitabu cha Ibrania. Ngoja nifafanue hapo kitabu cha Ibrania. Sasa huyu jamaa mbona kaja sasa hatuelewi elewi huyu, sijui tutamtoa wapi. Amen. Kitabu cha Ibrania sura ya 9. Wakati wako utasoma sura nzima, ukipata nafasi ndio utaelewa vizuri hapa. Lakini nataka nisome tu mstari wa 23 mpaka mstari wa kwanza mstari wa 23 tutasoma. Biblia inasema kitabu cha Ibrania, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. 24, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika Yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kwa vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Kitabu cha Kolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 3, au tuanzie pale 1 mpaka 3. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa, pointi yangu iko hapo. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Haleluya. Mstari wa 4 anasema, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya. Kwa nini nilisema kwamba kila aliyemwamini Kristo yeye amefanyika kuwa sanduku la agano la Mungu katika ulimwengu huu? Kwa sababu kumbe wakati tulipokuwa na dhambi tulikuwa tunamtumikia shetani. Maana yake tafsiri yake kwa maandiko haya, maana yake uhai wetu ulikuwa kwa shetani na anauendesha kama anavyotaka. Si kama naeleweka? Biblia inasema wazi kwamba tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na nani? Na Kristo katika Mungu, si ndio? Maana yake kabla hatujamwamini Yesu, uhai wetu ulikuwa wapi? Ulikuwa umetumikishwa na shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tufafanue hapa. Kama uhai wetu kabla ya kumwamini Kristo, uhai wetu ulikuwa umetumikishwa na shetani, lakini baada ya kumwamini Kristo uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maana yake Mungu anaishi ndani yako, maana yake Kristo anaishi ndani yako, maana yake Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Na kama yeye anaishi ndani yetu, maana yake shetani hana uwezo wa kutusumbua tena. Haleluya! Ngoja nikwambie, shetani, oh my God. Acha nikupe kipande fulani hapa. Sisomi Biblia, naifunika tu ili ngoja nikupe kipande fulani. Kabla sijaokoka nilikuwa Muislamu. Sema na mic. Niseme na mic. Hello. Kabla sijaokoka nilikuwa naitwa Abduli. Sawa? Nilikuwa naitwa nani? Abduli Mrisho Mbato. Sasa kwenye huo upande shetani alinitumikisha vya kutosha. Shetani alinitumikisha, nafsi yangu ilikuwa kwa shetani na nilikuwa naendeshwa na shetani. Naeleweka vizuri kanisa? Nataka niweke msingi alafu baadaye tutarudi pale kwa Dagon ndio utanielewa. Amen. Kwa shetani alinitumikisha kwenye mambo mengi. Yaani mengine hayafai hata kuzungumza, lakini nataka nikupe moja. Wakati nipo huko nilikutana Tarehe 28 ndipo Kristo akanikuta chumbani nimelala usiku saa 7, upepo ukajaa chumbani. Ulipojaa upepo chumbani, ikatokea sauti, sioni mtu. Nauliza, ukifa leo utaenda wapi? Ngoja nikwambie, kama walokole wanatembea na Roho Mtakatifu ndani, na mimi kipindi hicho nilikuwa natembea na majini mfukoni. Sasa ngoja nikupige nondo. Unajua makanisani siku hizi kuna watu wanachezea wokovu. Halo? Na mimi huwa nikihubiri, Mungu akinipa message, hiyo message sio ya kule, ni message ya mahali ambapo Mungu amenituma. Amen. Sindano unavyo umwambie ya sio hapa kule. Ngoja nikwambie, leo makanisani kuna usanii. Sasa ngoja nikwambie binti, kipindi kile ninaroga, yule jamaa akaniambia roga watu wote, lakini anaitwa mlokole, wana mtu wao anaitwa Yesu. Ukigusa lazima utakufa. Amen. Nisikilize, kama uko hapa unasema umeokoka, acha masiara, acha kuwa mwigizaji kama kina mpoto. Amen. Wakati huo jamaa ananiambia usiwaloge watu wanaoitwa walokole, maana wana mtu wao, hasemi Mungu wao, wana mtu wao. Amen. Sijui kama unanielewa. Anakwambia wana mtu wao, ambao mtu wao nikamuuliza anaitwa nani, wakasema anaitwa Yesu. Yule jamaa ni wale wazee
Bwana asifiwe. Haraka nikajiuliza, kwa nini wanaoitwa walokole ambao wana Yesu wao hawalogeki, ila sisi tunaovaa makanzu tunalogeka?
Naeleweka vizuri? Kipindi hicho tulikuwa tunaingia kwenye nyumba zetu za ibada, tunapaka tunguli, tunaambia majini kaa vizuri, na tukienda nyumba nikituma jini na yeye mpige. Si unaelewa? Lakini swali likaa hapo. Sasa naomba unielewe. Miaka hiyo yote shetani alinitumikisha. Na nini ambacho Kristo akanitokea? 2015 mwezi wa 3 kuja mwezi wa 4, babangu alinizaa, alimkamata kakaangu nayemfuata kwa hila tu, akataka kumfunga jela. Kile kitu kikaniuma moyo wangu. Natambua wakati huo siongozwi na Mungu, naongozwa na shetani. Oh, nikamwambia yule jamaa, nikamwambia namuua mzee. Ni heri ningemkosa baba, lakini mateso anayomtesa jamaa yakome. Nikaenda kule kilingeni, nikamwambia namuua. Akaniambia damu nzito kuliko maji. Nikamwambia maji yatakuwa mazito kuliko damu.
Ndio sababu ya Yesu akanikuta chumbani saa 7 tarehe 28 mwezi wa 6 2015. Wakati huo nishatuma kafara zingine zimeenda kwa jamaa, kilichobakia ninunue kitu kinaitwa ubani mauti. Ule ubani mauti nikiununua nachukua na huo maka, ninaenda nikachanganya
na muua mzee mahakamani. Nielewe sasa. Kama uko hapa unabipu masuala ya Kristo, unabipu wokovu, acha. Kaa sawa. Haleluya. Haleluya. Saa 7. Umeona mkononi kuna vidole vingapi? Sasa ashumu kila kidole kiwe na majini watano watano, wanakuwa wangapi? Alafu na huku 50. Sasa nielewe. Walokole wanasema jina la Yesu. Iko hivi. Sinataka lesson yuko wewe na kuweza. Njoo. Sababu wewe nakujua. Njoo nikutolee mfano. Huyu jamaa anamudu kwa sababu sijulikana. Hai. Amen. Ehe. Sasa simuona huyu? Mimi nataka fedha. Sina hela mfukoni. Na huyu jamaa wakala au ana duka lake na siku sina hela. Kwa nachokifanya naongea na yale majini. Naenda kwa jamaa nikimshika mkono nikimwambia nataka 50,000. Yeye atoe zaidi ya hilo. Leo natoa siri sasa. Kwa nikimpa Mkono kama hivi. Bwana, habari yako? Na shida 50,000 bwana. Sasa huyu anachokifanya, hamna shida. Subiri niende nyumbani. Anaenda nyumbani. Akirudi analipa 150, 200. Akwambia sikudai, nenda naye. Unanielewa? Nataka nikupe siri. Mabinti mpo eh? Mabinti mpo? Au hamna hapa? Nataka waseme wenyewe tupo. Mabinti si mpo? Au kuna wamama tupu humu? Haleluya. Sasa mabinti, sasa wewe mwanaume ondoka kwanza. Mabinti ambao hawajasimama vizuri na Kristo, ilikuwa nikutana naye ukimgusa lazima atafute namba ya simu yangu mimi, afu mimi naondoka geto. Unanielewa? Mimi sikuwa na uchawi wa kuruka na ungo, anayeruka na ungo ni watoto. Sasa mchawi anavua nguo usiku anaruka na ungo, huyo ni mtoto. Mchawi anaondoka mchana kweupe kama upepo, jimboni nimempitia huyo, kaondoka. Amen. Sasa ukiniangalia hivi na mambo ambayo Kristo amenifundisha, maana ninajua lile ilikuwa darasa. Wakati napitia hayo ilikuwa darasa ambalo nikija leo kanisa niliambie nikaeje. Haleluya. Kwa binti ukikaa hapa hivi, jamaa lazima atengue mguu mmoja udondoke. Simama kiume, hata kama ni binti, simama na Yesu vizuri, alafu songa na Yesu mbele. Hakuna majini wala uchawi utakao kupata. Sasa wakati nafanya mambo, Yesu akaniambia, sijui Yesu, sijui nani, sawa, namuelewa yule jamaa wangu aliyekufaga afu hajafufuka. Mnamjua wenyewe, mimi simjui. Amen. Sasa Yesu akaja saa 7 ananiambia hautaitwa Abduli tena, utaitwa Elisha. Nikasema wewe ni nani? Akasema aha, unataka kunijua? Ikaja nguzo ya moto mbele yangu, ambayo moto duniani sijawahi kuona, lakini nilichogundua nikaona sura juu. Akaniambia mimi ni Yesu, acha hii kazi na Yesu. Sikia nikwambie, mimi ni mtu ambaye sikuokoka kwa kuhubiriwa na mtu. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka kutokana na Yesu kanikuta chumbani. Bwana asifiwe. Mimi hamna mtu akaja akaniambia okoka tubu, no. Mimi nilikaa chumbani, ila mama yangu aliokoka 2006. Mama yangu aliokoka 2006. Wakati mama anapiga magoti analia kwa ajili yangu, Mungu anamfunulia ugomvi kati ya mimi na baba kwenye ulimwengu wa roho. Ananiona nimekaa nimevaa msuli mwekundu, alafu namfocus baba kutaka kumuua. Mama anapiga magoti anaomba usiku. Ana kweli tulikuwa hivi mimi na baba, yani hivi pita huku na pita huku. Hata miaka miwili hatuonani. Si unanielewa? Lakini ugomvi huo ukaja kaumaliza Yesu. Yesu alipokuja akaniambia sasa, nifuate, nina kazi nataka nikutume. Wewe nikwambie, wewe umeshikwa kwenye ulimwengu wa roho na Yesu. Mimi nimeshikwa mkono kwenye ulimwengu wa mwili nikiwa naona. Akainama nilipolala kifudifudi, akanyosha mkono, aliponishika akaniinua. Kitendo cha kuinuka nilitamani niondoke naye, akasema hapana, iko kazi nimekupa, nenda kaifanye. Sionei injili haya, maana Kristo amenitokea, amenituma.
Nisikilize nikwambie, 2016 tarehe 28 naokoka usiku. Sawa? Yaani hii toba nikamwambiaga Yesu, basi sasa kwa sababu tayari ushanimaliza mimi nimeshaokoka. Najiuliza sasa, kuna majini ya mkononi aliponishika akaondoka. Sasa nilikuwa na vitu natembea navyo kwenye suruali kama hela, kumbe ni majini. Na nafanyaje? Ikabidi nichukue moja moja, nikalitupa. Nikichomoa hivi nikaenda kwenye kichaka, naweka. Yule jamaa anasubiria mimi niende wapi? Nikafanya ile kafara kumuua nani? Baba. Wakati ananipigia simu, simu yangu iko busy na sikumblock, ila simu iko busy. Na watu wengi ambao nilikuwa nashirikiana nao walikuwa wananitafuta kwenye kazi. Bwana njoo mahali pale, wakipiga simu imezimika. Yesu akaenda akawapiga blacklist kwenye laini yangu. Miaka miwili niko chuo na Biblia na Yesu. Ngoja nikwambie, ukiokoka na kumpa Yesu maisha, hakuna cha Dagoni wala Freemasoni wala kuzimu wala shetani wala mizimu. Yesu akikaa ndani yako, kuzimu lazima ikimbie. Shida iokoe sisi. Shida ni hii, tunataka tujipiganie. Wewe umeokoka unaenda kuchukua. Si niliseme na hii. Niliseme. Isije ukasema kalisema. Hivi niulize swali. Kati ya kitambaa na Yesu, nani mwenye nguvu? Hamundani? Halo? Sikia nikwambie, wakati hiyo miaka naokoka, huo mwaka 2015, ile agizo lingine ambalo Kristo alinipa, nisome kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Ndilo agizo alilonipa Yesu. Mathayo 4 mstari wa 23. Soma msomaji wa Biblia. Soma tu, nisome hiyo. Mathayo 4 mstari wa 23. Soma.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Ndio. Ndio. Endelea.
Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, na wanafunzi wake walimjia.
Mathayo 4. Mathayo 4:23. 23. Soma msomaji.
Nasoma. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema za ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Ndio. Ndio. Amen. Hilo ndo agizo Mungu alonipa. Na sikujua kama mimi nitakuwa nani. Nakwambia katika wahuni mimi nilikuwa muhuni vibaya mno. Hakuna kilevi ambacho sijatumia. Bangi nishakula nikiwa sekondari, pombe nishakunywa nikiwa sekondari, olevo, hauniambii chochote. Yaani sijui hata hizi pombe mpya zilizotoka juzi juzi hapa. Lakini za zamani safari Kilimanjaro, Serengeti, sijui nini, Ngorongoro, kunywa zote. Mpaka za banana za kwa Wachaga nishakunywa. Bangi nishavuta. Amen. Mziki nishacheza sana. Kwa hakuna kigeni ambacho Mungu, yani hakuna ambacho nilifichwa, nimeviona na nikafanya. Nisikilize. Wakati natoka hapo, siku ya kwanza ya pili najiuliza, mimi sina suruali ya kitambaa, nilikuwa siwezi kuvaa suti kama leo, nitaendaje kanisani? Si unaelewa? Mimi mikato yangu ni pensi kawaida, fulana za kubana, suruali zile za kwenu, unazijua zile vijana wanatembea na mfuko. Ina maana vijana zile tujavaa? Si zile? Ukivaa kwanza unavaa kuvua lazima uvue na nini? Na mfuko, weke mfuko au mafuta lakini ndio iteleze. Bwana asifiwe. Nataka unielewe na kuwekea msingi, utanielewa pale kwenye Dagon. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajiuliza nafanyaje? Nakumbuka mara ya kwanza pasta naingia kanisani, nimeingia na pensi. Jumapili imefika, nimeambiwa nenda kanisani na Yesu ashanitokea. Siku Pole. Kwa sababu bado ni mtoto. Hivi mtoto jamani anaweza akatembea siku hiyo unamzaa? Usiende huko, ni issue nyingine. Sitaki niende huko, ni kwenye mambo ya mission huko, sitaki niende, nakaa hapa. Kilichotokea baada ya Yesu kunipa hilo agizo, ndipo nikaanza kuhubiri mkutano wa Injili mwezi wa 7 tarehe 24. Nielewe. Sijui Mathayo iko wapi, Methali iko wapi, lakini ninachokijua Yesu aliniokoa. Hicho ndicho ninachokijua. Kwa hiyo nilihubiri sehemu moja, kama nadhani pastor na wengine pengine mnapafahamu, kuna kambi ya jeshi iko Morogoro. Kuna kambi mbili, kuna ile ya Kizuka, afu kuna hii kambi ya Sangasanga. Kwa Sangasanga pale ndipo nilipoenda kwa mtumishi mmoja, alikuwa mchungaji anaitwa Steven Ngoto, alikuwa kapteni kipindi hicho, Steven Ngoto. Nikaenda, yeye ndo akaniita, njoo mwanangu. Na sababu nilikuwa nimeenda, nilianza kwaya, nimeokoka tu nikaingia kwenye kwaya. Sasa kuna watu wanasema mimi babangu kwenye kuimba, bado haujakaa vizuri, tulia, kuna kitu kingine Mungu atakupa cha ziada. Uimbaji ni funguo ya kufungua huduma zingine zionekane. Haleluya. Nilipoimba kwaya nikaimba, lakini moyoni nasikia kuhubiri, moyoni nasikia kuhubiri, na agizo nilipewa. Yule mchungaji akaniangalia akaniambia, njoo kijana, naomba Jumapili uje kanisani kwangu. Nikaenda na baadhi ya wanakwaya kwenda kuimba. Kwenda kule usiku ananipata chumbani, ananiambia, Elisha, kesho jiandae uhubiri. Na hajui maisha yangu kama nimeokoka na muda gani. Nikasema potelea mbali, kwa sababu yeye aliniambia nifuate, nina kazi ya kukupa, hata ndipo cha kusema na watu. Nikaingia ibadani, kanisa kubwa, watu karibia 800 900. Lakini nikaangalia watu hivi, mimi nishazoea kwenda kwenye vigodoro, kwa Msaga Sumu huko, kwa Mtu wa Makabila. Sasa naingia kanisani, nakutana na watu wengi. Sisahau nilifundisha kitabu cha Mithali sura ya 3. Yaani kufungua Biblia nakutana nalo, na hilo hilo ndo nikalichukua nikaenda nalo. Nilipohubiri kanisani, yule mtumishi akasema na kuandalia semina. Mimi sijui, sijamwambia nimeokoka muda gani. Nikaenda tena semina nikapiga, nikamwambia mimi nina mwezi sasa hivi na siku 24. Kwenye ile semina akaniambia hamna, wewe ulipitia chuo. Nikamwambia sikupita chuo, ila yuko mwalimu anaitwa Yesu, yuko mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu, ndiye aliyenifundisha siri za mbinguni. Ngoja nikwambie sasa, ndio maana nimekwambia kila aliyemwamini Kristo ni sanduku la agano la Mungu. Sanduku ni nini? Moyo wako ni sanduku, maana sheria za Mungu zinakaa ndani yako, na Yesu amesema kila niaminie mimi nakaa ndani yake Jioni ya leo, jioni ya leo, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufanikisha, Bwana atakufanikisha. Jioni ya leo, jioni ya leo, hata kama walikataa, hata kama walikataa, hata kama walisema hapana, nakwambia Mungu anasema ndio. Nani asemaye hapana? Ngoja nikwambie, kuna mahali panaitwa Njombe. Inawezekana wengine wa Njombe mpo hapa. Wangapi Wabena hapa? Wabena kama mimi. Hamna Wabena huko? Napita. Naenda kule Mbeya. Amen. Pale Njombe kulikuwa na mama mmoja aliumwa very serious. Binti yake nishawahi kukutana naye wakati naenda Zambia, mambo yangu ya kazi zangu za biashara na mambo mengine. Anasoma chuo cha nursing pale Iringa. Sasa nilipokutana naye tukapeana contact, mimi nikaondoka. Lakini huyu dada alijua mimi ni mtumishi. Siku moja mama yake aliumwa. Alipoumwa, ana kahistoria fulani karefu ambacho ni karefu sana kuzungumza, ila aliumwa nyoka mweusi. Alipomuuma nyoka mweusi akamwaga damu sana. Baadaye yule mama akaingia kwenye shida ya kuumwa kichwa. Alipopelekwa hospitalini, kila kimpigia karibu ndo hali inakuwa mbaya. Yule dada akakumbuka akasema, ngoja nimpigie mtumishi anaitwa Elisha. Akanipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia mama anaumwa hapo serious. Nikamwambia okay, sasa tafuteni mtumishi mahali hapo ili aende hospitali akamwombee mama. Sio unaelewa? Tafuteni hapo kanisa lolote la kiroho haraka. Wakati naongea hiki kitu, Mungu anaongea ndani yangu, asema sasa, kwani wewe ni nani? Unajua kuna ubinadamu eh? Mimi niko Bagamoyo, yeye yuko Njombe, tena vijijini. Sasa mimi nitafikaje? Naeleweka? Akaniambia hivi, kuna mtu mmoja alikuwa mkuu fulani hivi kwenye serikali kipindi hicho Israeli kule, akamwambia litume neno lako tu na mwanangu atapona. Akanikumbusha, nikasema okay, nipe namba ya mama. Akanipa namba ya mama, nikapiga, akapokea dada yake yule binti, nikaongea naye. Nilipoongea naye yule dada, yule mama hawezi tena kuongea, kashakata. Kwa hiyo Mungu akaniambia nataka nijitukuze kwa huyu mama ili kijiji kizima kijue kwamba mimi ni Yesu ninayeokoa watu ambao shetani ameshajivunia kwamba ameshawamaliza. Nisikilize. Wakati najiuliza nitaombaje, Mungu akaniambia muongoze sana toba huyu binti kwa ajili ya mama yake. Yule binti nikamwambia weka mkono kifuani kwa mama, akaweka mkono, nikaomba naye maombi ya toba. Nilipomaliza ile maombi nikamuombea, nikamwambia muache. Usiku saa kama 4-5 hivi akanipigia simu akasema mama ameinuka na anataka kuongea na wewe. Akampa simu nikaongea naye. Nilipoongea naye nikamwambia mama, kesho utaondoka nyumbani kwako na wale waliokufanyia hili tukio utakutana nao uso kwa uso na watakuomba msamaha, lakini usiwakatalie, wakubalie ili Mungu apate kuwapiga. Ngoja nikwambie, yule mama alipotoka tu hospitalini, yeye anasali Lutherani. Nikamwambia nenda katoe sadaka shukrani kwa mchungaji wako, usije kutafuta kwenye simu. Akaenda kwa mchungaji wake kule kule Lutherani, nieleweke vizuri. Akaenda akatoa sadaka shukrani, akaomba mbele za Mungu. Wakati wanatoa sadaka, yule mama akaja kanisani ambaye alimfanyia ile tukio, akamwambia mtumishi, naomba nimuombe msamaha huyu mama. Yule mtumishi akasema kwa sababu gani? Naomba niombe msamaha kwa sababu tumepishana. Yule mama akakubali. Yeye hakumpa mkono. Akamwambia mimi nimekusamehe, naomba nenda kaishi kwa amani. Yule mama wakati anatoka pale kuelekea nyumbani, alipigwa na ugonjwa kama mkangajeshi, kama yani aliungua uso wote upande wa kushoto, yani kuanzia mguu wa kushoto mpaka huku juu upande wa kushoto kaungua. Yule mama akaenda hospitalini akaambiwa ugonjwa hatujawahi kuona na hatujui fangasi aina gani. Sikia nikwambie,
Wakati wao wanapanga wewe ufe, Bwana anasema hatakufa. Wao walisema Petro anachinjwa, Petro anachinjwa kwenye Pasaka. Yesu akasema Petro hatachinjwa, lazima milango ifunguke, lazima mageti yapasuke ili mwanangu atoke kwenye gereza.
Mama alipopona akaenda kijijini. Kukatokea kijana mmoja anapiga babake na mamake, kachanganyikiwa ufahamu. Kijiji kizima kikakaa kikao. Wenzetu bwana kule nyinyi mna neema. Dogo mmoja akizingua kijijini mnakaa kijiji kizima. Lakini huku kwetu utajua na babako na mamako. Ni kweli nimeishi Mbeya, nimetembea Njombe, Iringa, hiyo principle ipo. Na nimeona ikizingua kijana kila mtukutu. Baba anaita wazee na vijana wote wa kile kijiji na uongozi wa kijiji wanakaa. Sasa yule baba akachanganyikiwa, nitafanyaje mwanangu? Kampeleka chuo, kasoma, kaacha shule, kaivi vurugu vurugu nyumbani anapiga mamake. Akatokea yule mama ambaye nilimwombea kwa simu, simfahamu hata kwa sura mpaka leo. Akawaambia hivi, jamani, kuna mtumishi mmoja. Kwanza kabla ya kumpa adhabu huyu kijana, niwape namba huyu mtumishi umpigie, pengine anaweza akamwombea mapepo tu haya. Yule baba akapokea simu, na yule baba ni mkubwa kwenye CCM, yeye ameshika ile kanda tatu, Njombe, Iringa pamoja na Mbeya. Kwa mzee, afu yeye ndo anasimamia wale mambo ya chai chai kule kwenye makampuni huko. Kwa akasema mimi nitampataje? Akasema hapana, mpigie. Akanipigia simu, akaniunganisha na kijana wake. Kijana anaongea, namuona kijana yuko sawa anavyoongea, lakini kumbe nyumbani kule vizuii. Nikagundua ulimwengu wa roho kuna wakati wanaitoa nafsi yake. Hapa nataka niongee, wanaitoa nafsi yake, naeleweka? Wakishaitoa ile nafsi, anaingia nafsi ya kuzimu, pepo la ukorofi, pepo la upiganaji linakaa ndani yake, naeleweka? Sasa likikaa tayari anaanza kumchukia babake, anachukia mamake, anapiga. Kumbe sio yeye, ila ni nafsi imetoka kuzimu imeingia ndani yake. Nafsi yake imefanyaje? Imetolewa. Na utanielewa hiki kitu hapa, nitakwambia utanielewa hiki kitu, kwa sababu kuna walokole wengi sasa hivi hatujui namna gani ambapo nafsi inatumika na adui. Adui anaweza akatoa nafsi yako alafu akakutumia, lakini mpaka atoe nafsi yako, maana yake umempa nafasi. Sinaeleweka? Ukimpa nafasi anaitoa nafsi yako, anaweka nafsi yake. Ndio maana kule Gerasi yule jamaa aliyekuwa kichaa, yale mapepo yanaulizwa, wewe ni nani? Hakusema mimi naitwa fulani, akasema sisi ni majeshi. Maana yale mapepo ndio yalijaa ndani yake. Naeleweka vizuri? Yamekaa ndani ya moyo wake, yanamuendesha. Kwa hiyo ile nafsi ilipotolewa, nikagundua kuna wakati nafsi inatoka, alafu kuna wakati nafsi yake inarudi. Ikirudi mtu, ikiondoshwa anapiga wazazi wake. Nikamwombea, nikamwambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Nikamwambia nenda. Hanijui. Nilipoomba naye nikamwambia Mungu kitu kimoja. Nikamwambia Bwana, mimi tokea mimi kamtokee na huyu kijana kule aliko. Nikamwambia funga siku ngapi? 3, masaa 12. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipomaliza akanipigia simu. Nikaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Nikamwambia nenda kafanye mambo yako, enjoy na wazazi wako. Siku ya ile ya kumaliza maombi, siku ya kwanza ya kumaliza maombi, siku ya pili, ya tatu, babake ananipigia simu anasema nimeona mabadiliko tofauti kwa mwanangu. Mara anapiga simu na mamake, hivi ninavyokuambia, yule baba akaniambia nataka uje kwangu nikupe kaeneo ufungue kanisa, iwe kanisa la nyumbani, ili huyu Yesu unayemwabudu wewe na mimi nimwabudu. Ngoja nikwambie, nataka nipasue sasa hapa jipu. Ukiona mlokole anasumbuliwa na wachawi, huyo sio mlokole. Kuna makundi mawili pale msalabani. Tukimwacha Yesu, kuliko jamaa kushoto na wa kulia. Wa kushoto alimlaumu Yesu, wa kulia akamwambia, wewe, sisi tumehukumiwa kwa sababu tuna hatia. Sasa naomba Yesu nikumbuke na mimi. Akamwambia, tangu sasa utakuwa nami wapi? Naeleweka vizuri? Sasa kwenye makanisa kuna makundi na mangapi? Mchungaji haeleweki. Mchungaji yenyewe anajisumbua. Mchungaji gani? Yaani mchungaji mwenyewe. Jamani, mimi ni mwinjilisti. Mimi sio mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Nikinyoosha hivi nanyoosha, sinaga ya nyoka nyoka. Haleluya! Ukiona Mkristo anajiita mlokole, analawama, malaumu na shida, hajaokoka bado.
Haleluya.
Ngoja nikwambie, tafsiri ya kanisa sio hili jengo. Kanisa ni wewe na mimi tuliyemwamini Kristo, kwa sababu Kristo anakaa ndani yetu. Sisi ni kanisa. Ndio maana Mathayo 16 Yesu anasema, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo hili kanisa linaloshindwa na kuzimu halijawa kanisa, hilo bado sinagogi la kuzimu.
Wewe ukinichukia mimi nanenepa. Haleluya. Ni masaa ya ushindi. Bwana asifiwe. Narudia tu hujanielewa elewa.
Ukiona mtu anaimba kwaya, anakuwa mhubiri, sijui shemasi, sijui nani nani, uongozi wa idara zote kanisani, lakini bado ana manunguniko, bado msengenyaji, bado anamlaumu mchungaji, anamsema mama mchungaji, hajaokoka bado.
Kuna watu wengine wanasema amen, wengine wanasema hamna. Imepenya hiyo. Bwana asifiwe.
Tafsiri ya kanisa ni nini? Kanisa ni upendo, kanisa ni umoja na mshikamano. Kanisa mmoja akiumia mwingine anaumia, lakini ukiona kanisa mmoja kaumia, sema la kwake, huyu anasema la kwake, hajaokoka.
Yaani sasa kitabu nafikana kuonyesha ikaondoka hapo. Ukiniita tena tunashusha zingine, Mungu akinipa nashusha. Lakini
Kwa leo acha niseme hivi. Haleluya. Ngoja nikwambie kwa nini
hili neno linatokea wapi?
Haleluya. Haleluya. Kwa nini leo watu wengi wanatumia hirizi wakiwa kanisani?
Nairudia hiyo.
Kwa nini leo watu wanasema wameokoka lakini wanatembea na hirizi kwenye mabegi yao,
Wamama na kwenye vikoba vyao? Hapo sasa nimeokoka. Tumeokoka kweli? Haujanielewa. Haujanielewa. Nataka unielewe. Nataka unielewe.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15, sikosei pale, kama sikosei 14, anasema mkinipenda mtazishika amri, nami nitamuomba nani? Baba, ili awape msaidizi mwingine ambaye huyo ni Roho wa kweli, atakaa ndani yenu nyinyi walokole hata milele, na mimi niko pamoja na yeye. Hatasema la kwake, bali atasema kile atakachosikia kwangu ndicho atakachosema.
Inaeleweka hiyo?
Alafu Yesu
Akaupiga mwingi tena. Yesu akaja akaupiga mwingine akasemaje?
Aha, sikia, ukiamini omba neno lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Sikia nikwambie, maana yake Yesu hasaidiwi na mafuta, Yesu hasaidiwi na kitambaa, Yesu hasaidiwi na mchanga. Yesu amejitosheleza, na ndio maana amesema omba kwa jina langu nami nitatenda.
Halo, halo, halo. Leo watu wanatembea na hirizi. Wameona kwa waganga kuna hirizi za kiunoni, wakinenepa zinawakaba. Sasa wanachukua mafuta wanayaweka wapi?
Alikufa mwaka 2019. Ni wakati nasoma, nilikuwa na course ya business nasoma pale Uhuru. Napigwa simu kwamba mamako amekufa. Lakini moyoni naamini mama hajafa. Nikamwambia mama hajafa. Mwekee mkono. Nikaomba mama akaamka. Sio mafuta. Mafuta kazi yake, kuna mafuta aina mbili. Kuna mafuta ya kupikia na mafuta ya kupaka mwilini. Hizo imeisha. Sasa kama mafuta unachukua ndio Yesu wako unamweka mlangoni ili mapepo yakija hapa, mchawi akija asipite, nakwambia imekula kwako. Mwambie jirani yako, wewe vipi unatumia mafuta? Ukiona kanuna anatumia ni mpendwa. Sikia nikwambie, Dagoni aliposimamishwa, kilichomshinda Dagoni amekutana na uso wa Mungu. Dagoni alipotazama uso wa Mungu akasema, jamani, mmeniletea muumbaji. Mimi ni matio ambazo nilitengeneza mimi kwa mkono, lakini huyu mliyemsimamisha yeye aliniumba mimi. Akadondoka kifudifudi. Wafilisti wakaona, wewe simama tena. Aliposimama tena akasema mjanielewa. Akasema Dagoni, sasa mimi nakufa mazima ili msiingie humu ndani. Biblia inatuonyesha kwamba Dagoni akadondoka chini. Alipodondoka chini, kishingo kimekatika, mikono vimekatika, akabaki kiwiliwili. Oh, alipochungulia wakasema hatutaingia humu tena, toeni sanduku la agano. Ngoja nikwambie jioni ya leo, hata kama walikuweka mbele ya Freemason, lazima hiyo mizimu ikimbie kwako. Hata kama walizuia wakasema hautafanikiwa, hata kama walizuia wakasema watoto wako si wa kusoma, Mungu anasema mshike sana elimu, msimwache ende zake. Lazima watoto wetu wasome, na si kusoma tu, lazima waajiriwe, na si kuajiriwa tu, lazima wakalie viti vyenye heshima. Yuko binti mmoja Gongo la Mboto, nakwambia kitu ambacho Mungu amefanya. Mungu ni wa ajabu. Yuko Gongo la Mboto pale Ukonga, sikosei. Yule binti alikuwa anasoma Kiwanga Sekondari. Chuki tu ya kumchukia babake. Inawezekana kuna wana ukoo wenu wanachukiana. Chuki ni dhambi na ni pepo la kuzimu. Naomba nielewe. Yule binti akawa hampendi babake. Mungu ananiambia mwambie ili afaulu lazima ampende babake na amsamehe. Unaona hicho kitu? Nikamsihi zaidi ya kuanzia mwezi wa kwanza anaingia form 4. Aliporudi tu shule anakuja kusali pale kanisani, nikamwambia nadhani pastor unamfahamu? Yes of course, Kali Minza. Yule tulimwombea wakati hana macho alikuwa haoni. Tulipomwombea akafunguliwa kale kabinti. Hata Alison anafahamu. Akachukia babake kabisa, nikamwombea. Amen. Nikamwambia mpende babako. Mpende. Nikaomba naye siku moja, nikamwambia ukimchukia babako unafeli. Na kweli alikuwa anafeli. Tumeweka mikono, ile pepo inasema sisi huyu tunataka feli asiendelee, maana akisoma huyu anakuwa ana ile nyota kali ya mafanikio. Nisikilize nikwambie. Kuna watu hawaelewi nini maana nyota. Kasome kitabu cha Mathayo utaona. Biblia inasema majusi wakaona nyota ya Yesu kutokea mbali. Walipoiona ile nyota akasema hii nyota sio ya kawaida. Na ndipo sasa hivi kuzimu na wachawi na mafrimasoni wote ukishakaa wanaona huyu mama fulani anazaa mtoto, nyota yake sio ya kawaida. Nyota inaonekana kwenye ulimwengu wa roho, wanaona. Sinaeleweka? Wakishaona wanamkamata mtoto mapema, wanapanda kimbegu cha uharibifu wanakuwa nacho. Mwisho wa siku unamwombea mtu, unashangaa analipuka pepo la Freemason. Yupo kanisani. Katokaje huyu? Kumbe kashapandikizwa wapi? Chini huko kabisa akiwa mtoto. Yule binti nilipomwombea akalipuka mapepo. Anasema hatutaki huyu afaulu. Tukamwambia lazima afaulu, maana ni haki yake. Nisikilize nikwambie, mtihani wa NECTA umetoka, majibu yakatoka, akanipigia simu. Akaniambia, baba, nimepata division 2 ya kwanza. Wewe, nimepata division ngapi? 2 ya kwanza. Aha. Kwa hiyo akasema, yani sasa hivi toka aliponiambia nimpende baba, ndipo nikaona mabadiliko na nikaanza kumpenda kweli baba, nikatoa chuki, nikamsamehe, nikampenda baba. Ngoja nikwambie, siri ya kanisa ni upendo. Yeyote mwenye upendo, Biblia inasema waraka wa Yohana wa kwanza, yeyote mwenye upendo anamjua Mungu, ila asiye na upendo hamjui nani? Mungu, na
Kutokana na Mungu, maana yake ametokana na nani? Shetani.
Sio mimi, maandiko ndio yamesema. Haleluya.
Ikiwa uko hapa una chuki ya kumchukia jirani yako,
Leo mwisho ya chuki
pepo. Na kuna walokole mnachukiana humu kanisani humu. Kanisani kwa nini sasa humu humu?
Yaani hapa kama ndo tungekuwa na password ya kufungua mioyo ya watu hapa kama alivyoimba mama, tungejua hapa.
Kuna watu humu ndani wanachukia watu wenzao. Eti yule akivaa siku hizi anaimba imba,
Yaani anajipendekeza kwa mchungaji.
yamekuhusu nini? Si ujipendekeze nawe kama Petro.
Haleluya. Haleluya. Hey, Petro akamwambia Yesu, bwana unapanga hii hapa vipi? Washughulikia. Alikuwa anajipendekeza, lakini mwisho wa siku Yesu anapanga, mwangalia Petro njoo. Akamwambia Petro, unanipenda? Akasema Baba, wewe unajua mimi nakupenda. Mara tatu akamwambia sasa wewe ndio kiongozi wa hii kanisa.
Usijipendekeze kwa watu, jipendekeze kwa Yesu, maana ndiye mwenye hatima maisha yako.
Aha. Haleluya. Kuna kitu ngoja nikisema. Nilitoa mfano kwanza kwa Dar es Salaam. Oh, hapa namaliza alafu tuende tukaombe. Bwana asifiwe. Na nasikia kitu inawezekana kuna mtu yupo na shida hii. Inawezekana ukawa na biashara yako nzuri, lakini baadaye ukaona biashara yako inashuka. Kila ukifanya hamna. Sasa ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa sasa hivi taasisi za mikopo. Nasema kwa sababu niko kanisani. Nasema kwa sababu nipo wapi? Nataka watoto wa Mungu tuende sawa na Mungu. Kuna hizi kampuni za mikopo, Mataasisi ya mikopo mtaani. Sawa? Si wanakopesha na sisi tunakopaga. Ukisoma kitabu cha Mika utaelewa. Kitabu cha Mika ukisoma sura ya pili, tafuta Mika kwa Biblia yako, sura ya pili, sura ya pili hiyo. Ukisoma utaona ole wao wakao asubuhi vitandani mwao wakikaa kusubiria kuwapa watu mali zao ili waweze kupata nyumba na viwanja, kuchukua urithi wa watoto wa hao watu. Sasa ngoja nikwambie, anakupa fedha, umeomba 400,000, anakupa 400,000 kesh. Naeleweka vizuri? Akishakupa ile 400,000, kama wewe ni mtu wa Mungu, si utaziombea? Naeleweka kanisa? Ukiomba ile, Baba, katika jina la Yesu, hii fedha niliyoikopa naomba ikazae mara 10, ikazae mara elfu, na naitakasa. Maana yale majini yanafanyaje? Haya sasa twende kwenye kazi. Wewe na Yesu mguu pande mguu sawa. Alafu umepewa zile hela. Na kashageuzia zile fedha zote kwamba uchukue, na ukishafanya biashara, biashara inafanyaje? Inakufa. Ikifa lazima ile dhamana uliyoiweka wanakuja kufanyaje? Naeleweka kanisa. Sasa wanachokifanya siku hizi kwa ya muda walihama kwenye ule mfumo wa kushika. Watu sasa hivi wanadili na kukopesha. Dada mmoja pale Sanya juu Kilimanjaro kule wilaya ya Siha, nilikuwa nafanya mkutano 2019. Yule dada anakopa hapa, anakuja kukopa kwako milioni, analipa hapa 500,000. Alafu anachukua ile 500,000, sikalipa 500,000 hapa, 500,000 anaionyesha. Inakufa, anakuja hapa alipa 500,000, anakupa milioni mara 500, anakupa milioni. Umeelewa? Ile 500,000 anang'ang'ana tena inakufa. Anakuja kwako anakupa milioni 2, analipa hapo. Yaani ndio mchezo wake.
Inawezekana na wewe uko hapa unafanya biashara haieleweki, kila unapojitahidi ulimwengu hakuna kwenda, kila ukijitahidi hakuna kwenda. Wako watu ambao wameweka mikono yao juu ya mikono yako, wanafilisi maisha yako. Yule dada wakati namwombea, Mungu akaniambia mwambie ashike noti 10,000 alafu aje naye mkononi mwako umuombee.
Unajua kuna wakati mwingine Mungu anakufunulia kitu unasema kama Mungu hivi, Mungu unanitania hapa Mungu au vipi? Yaani ukielewi kitu kidogo hivi kweli. Akaja na ile fedha. Nilipoishika naye akaishika.
Kitendo cha kushika ile fedha
akalipuka mapepo. Hivi leo akaacha kukopa. Alienda mahali kwenye taasisi inayoeleweka, alipokopa akafanya biashara, akalipa madeni yote. Sasa hivi anafanya biashara kuja kuchukua viatu Karume kupeleka Nairobi, anapeleka Arusha huko vijijini, mashuleni, anapata oda za mashuleni. Hivi leo akaniambia, mtumishi, sitosahau, sitokopa tena.
Na sasa hivi na mimi nawakopesha wengine wakafanye biashara. Ngoja nikwambie, biashara
Jamaa alikuwa na marafiki, yule jamaa alikuwa na watu majirani zake, lakini hakuna hata mmoja aliyethubutu kwenda kumbeba na kumwingiza kwenye lile bwawa. Sikia nikwambie, alikuja Yesu alipomwambia unataka nini, wakati anaona kwamba huyu haeleweki, ila anajua anataka kupona, Yesu akamwambia jitwike godoro lako, ondoka, nenda zako. Jamaa kumwelewa Yesu ni nani. Wakati anaingia hekaluni, anamkuta Yesu anahubiri, akagundua kwamba ni huyu aliyeniponya. Ndipo Yesu akamgeukia akamwambia, kijana, umepona, usitende dhambi tena, yasije mabaya yakakukuta. Ngoja nikwambie, jioni ya leo, wakati naongea hiki, simama kwa miguu yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, my God, Mungu aliye hai, jitukuze wewe sasa. Dagon aliposimamishwa kwenye sanduku la agano, ilipoanguka ikavunjika ikafa. Na ndipo Biblia inasema hata leo hataingia mtu pale. Baba, tazama, neno lako ni upanga, tena ni moto, kama ulivyosema Yeremia, na ni nyundo ivunjaye vipande vipande. Baba, katika jina lako watoto wako tuko hapa. Mungu uliye hai, tunahitaji neema yako Baba. Kuna shida mbalimbali, kuna mateso ambayo adui anatutesa, lakini jioni ya leo kama Dagoni alivyoanguka, Bwana leo mizimu ianguke, Bwana leo Freemason waanguke, Bwana leo wachawi waanguke, Bwana leo majini yote yaliyozuia maisha ya watu wako Bwana yakaanguke, ili watu wako wapate kutoka. My God. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, Bwana ana kusudi na wewe. Ukiuachilia moyo wako mbele za Mungu, kuna kitu Mungu anakutendea leo. Ukiuachilia moyo wako mbele za Mungu, kuna jambo Mungu anakutendea jioni ya leo. Kuna mwanamke alikuwa na huduma ya maombi, ni muombaji ila ana vita. Ni muombaji ila ana vita. Mwanamke, mama ni muombaji ila ana vita. Njoo hapa. Kama sijaendelea, njoo. Yuko mama ambaye alikuwa muombaji na ndio kiu iliyoko moyoni mwake. Yeye ni muombaji, lakini iko vita ambayo imezuia huduma na karama yake ili asiombe. Rama katarabosaka. Hiyo huduma Mungu alikupa kwa makusudi.
Katika jina la Yesu. Haya, mtendee Bwana, mtendee. Kuanzia sasa Dagon amekufa. Dagon aliyesurubu maisha yake ameanguka. Mizimu yote, magonjwa, mapepo, mateso yote leo kwisha. Mwekee mkono yule mama, kuna kitu anafanyiwa pale. My God, sikia nikwambie, wakati huyu mchungaji anamwekea mkono yule mama, nataka nikwambie, sogea hivi wote, sogea huko. Sogea, achia kiti chako, njoo mbele. Sogea kiti, njoo mbele, tuongee na Mungu hapa. Njoo hapa mbele tuongee na Mungu. Nataka kila mmoja aongee na Mungu hapa. Sogea tu hapa, panga mstari wako. Panga mstari vizuri. Nataka tuongee na Mungu. Wako watu wana huduma zao wamezuiliwa. Wako watu hapo wana huduma zao wanasikia kububujika kwenye maombi. Wako watu ambao wanasikia kuhubiri. Wako watu ambao walikuwa waimbaji wazuri, lakini leo huduma imekauka. Holy my God. Hii ngalikoya. Dagoni alisimama mbele ya sanduku la agano la Bwana. Aliposimama akaanguka. Alipoanguka ikafa. Jioni ya leo, jioni ya leo, Mungu aliye hai, ninaomba mbele zako Yesu. Bwana, tazama watoto wako tuko hapa. Bwana, unatujua na kutukagua. Holy my Lord, pita kwa moto wako. Nyosha mikono yako juu. Pita kwa moto wako. Kuna watu naona wanaongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna watu naona wanaongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna watu naona wanaongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Naona kuna watu wanaongezewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Achilia roho yako, namwona mama mmoja anajazwa. Naona mama anajazwa. Naona watu wanajazwa. Naona nguvu, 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 nguvu inaingia. Hiyo nguvu ni uponyaji. Roho Mtakatifu akiingia anaponya. Roho Mtakatifu akiingia anafungua. Yeye akiingia anafungua. Yeye akiingia anaponya. Yeye akiingia anaponya. Yeye akiingia ni moto ulao. Yeye ni moto ulao. Yeye ni moto ulao. Yeye ni moto ulao. Magonjwa lazima yakimbie. Mapepo lazima yakimbie. Yeye akiingia, mapepo yanakimbia. Magonjwa yanakimbia. Anakimbia. Oh, Dagoni anaanguka. Freemason anakimbia. Freemason anakimbia. Freemason anakimbia. Walioiba nyota yako leo wanaachia. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Oh, nasema yuko hapa. Nasema yuko hapa. Yesu yuko hapa. Baba yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Achilia moyo wako. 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 Endelea kuamini. Endelea kuwa na kiu. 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 My God, my God. Endelea kuwa na kiu. Yeye anapoingia anabadilisha maisha. Yeye anapoingia anabadilisha maisha. Maana akiingia yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye akiingia ni Mungu mwenye uweza. Yeye akiingia mapepo yanakimbia. Yeye akiingia mizimu inakimbia. Haya sasa, mizimu ondoka, mizimu ondoka, mizimu ondoka, mizimu ondoka. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia Yesu. Pokea, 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 pokea mama, pokea uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea kicheko. Pokea, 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 pokea. Huo ni uweza, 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 huo ni uweza kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa rehema, mrehemu. Wewe ni Mungu wa rehema, mrehemu. Wewe ni Mungu wa rehema, naomba rehema kwa ajili ya binti yako. Wewe ni Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa rehema. Nakuomba Yesu, umrehemu mwanao. My God, my God, my God, my God. Mungu uzima. Nyosha mikono yako juu. Sema, Ee Yesu, mimi ni mwanao, nimesogea mbele zako, naomba rehema zako. Mimi ni mwanadamu, kuna mahali nimekosa, naomba unisamehe. Ubinadamu wangu niliyokosea, naomba unisamehe. Nifanye kuwa chombo chako. Mimi ni sanduku lako, naomba unitakase moyo wangu, nafsi yangu, roho yangu, fahamu wangu, akili zangu, kinywa changu. Ee Yesu, naomba unisamehe na unitakase. Kuanzia sasa, kila agano niliyoingia kwa kujua ama kutokujua, kuanzia leo nalikataa, nalikataa, nalikataa hilo agano ambalo wazazi wangu kwa kutokujua waliingia wakaniuza mimi. Leo hilo agano nalivunja, nalivunja, nalivunja. Agano la ukoo, agano la ukoo, nalikataa, nalikataa kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Agano la ukoo ambalo lilifanyika iwe kwa damu ya mbuzi, iwe kwa damu ya ng'ombe, lakini leo kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, nalikataa, nalivunja kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, kuanzia leo najifungamanisha na agano lako takatifu, takatifu, agano la mbinguni, agano la mbinguni, kila uadui ambao niliendelea kuinuka, iwe kwa watoto wangu, iwe kwenye kizazi changu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma.
Kila uadui ambao iwe kazi changu, kwenye biashara, iwe kwenye huduma,
Ee Yesu, jioni ya leo, huo uadui, huo uadui, huo uadui ninaupinga kwa moto wako Yesu, kwa moto wako Yesu, kwa moto wako Yesu.
jioni ya leo, huo uadui, huo uadui, huo uadui moto wako Yesu, moto wako Yesu.
Hebu kataa huo uadui, piga, piga kwa jina la Yesu. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba kwa maombi, omba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, kila uadui unaoendelea juu ya wana wa Mungu jioni ya leo, huo uadui uliopo tunaupiga sasa, tunaupiga sasa, tunaupiga sasa, tunaupiga sasa kwa moto wa Yesu. Kama vile hii sanduku la agano, wanao sisi ni sanduku la agano, tumekubeba wewe Bwana, katika jina la Yesu. Leo kila uadui ulioinuka kwa ajili yetu leo unapigwa. Huo uadui leo unapigwa, huo uadui leo unapigwa, huo uadui leo unapigwa, huo uadui leo unapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maagano ya mizimu leo yanapigwa, maagano ya mizimu, maagano ya ukoo leo yanapigwa kwa jina la Yesu. Hayo maagano leo yanapigwa, leo yanapigwa, leo yanapigwa, leo yanapigwa. Nasema leo, nasema leo yanapigwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Kila mmoja mwenye shida maombi yake tofauti. Kama mgongo unauma, umezoea. Kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni moyo, kama una uchungu wa moyo, nazungumza uchungu wa moyoni. Kama una hasira na mtu, Amen. Kama una uchungu moyoni, hasira, shika kifuani. Usiogope, hii ni saa ya operation ya urejesho. Tunaingia kwenye saa ya operation ya urejesho. Mungu ataka kurejeshea vilivyoibiwa. Kama una miguu inawaka moto, miguu inawaka moto, ukipima sukari hauna, lakini unaambiwa miguu inawaka moto, pressure hakuna, shika miguu yako. Kama una pressure, shika kifuani. Kama una sukari, shika kifuani. Chochote ambacho unaona kinakusumbua, Mungu ataka kiondoe leo. Amini tu kwa jina la Yesu. Mungu Baba, kwanza awali ya yote nakushukuru kwa uponyaji wa watu wako. Kwa kuwa Bwana, tazama watoto wako sasa, kila mmoja ameweka pale ambapo wewe unaona ni sahihi kwa kile kinachomsumbua, kama vile Mungu ulivyosema. Bwana, katika jina lako Yesu, na kuanzia sasa kila mapepo na majini yaliyoshikilia maisha ya kila mmoja, na tulia, tulia kimya, usimwombee jirani yako, tulia kimya. Kuna nguvu ya ajabu ya Mungu inapita, na kila atakayejiachilia mbele za Mungu kuna nguvu inaingia ndani yake, kuna badiliko linatokea.
Oh. Oh. Yes.
Kila atakayejiachilia mbele za Mungu kwa uaminifu, kuna badiliko naliona linakwenda kutokea.
Yes.
Kuna badiliko naliona linatokea kwako.
Yes.
Wewe ambaye unaachilia moyo wako wazi, naliona badiliko linaingia, naliona badiliko la Mungu linakubadilisha, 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 linakubadilisha.
Yes.
Hiyo badiliko, hiyo badiliko, hiyo badiliko, hiyo badiliko, hiyo badiliko, hiyo badiliko, hiyo badiliko kutoka mbinguni, kutoka mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Nguvu za Mungu za uponyaji, anaachilia nguvu za uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. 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 Ule msiba mwisho leo. Ule msiba wako, kilio chako leo mwisho kwa jina la Yesu. Oh my God. Hao walioshika miguu waachie. Walioshika miguu achia. Walioshika miguu achia. Walioshika miguu achia. Haya, achia, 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 haraka, achia, achia. Haraka, achia.
Haraka kwa jina la Yesu.
Mmeshika miguu ya mwanamke huyu mkamtesa. Leo mnaanguka. Toka kwenye miguu yake. Toka kwenye miguu yake.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwenye mifupa.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwenye damu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwenye nafsi. Jesus. Jesus. Ah. Ah. Kuzimu. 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 Moja. Kwa jina la Yesu achia. Mbili. Kwa jina la Yesu achia. Tatu. Iwe mwisho leo, si wa kufanya kazi kwenu tena. Kila namna ya ubaya na ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu, hiyo ndoa ya kuzimu, ndoa ya kuzimu inakufa kuanzia leo. Maumivu yote. My God. Kazi gani? Huyu mama nyosha hizo mikono, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako kwa jina la Yesu. Mateso aliyoteswa leo mwisho. Kila mateso ambao walikutesa leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. My God.
Achia wazi moyo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Huyu mama
Natangaza Roho Mtakatifu, nguvu zake, nguvu zako Roho Mtakatifu, mvike mwanamke huyu, vika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, iwe kama kisima na mto wenye kububujika maji wakati wote wa ari, wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
msaidie. Fanya kuwa chombo chako. Jesus. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, mwachie. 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 Achia nafsi yake haraka. Achia nafsi yake haraka. Mwachie binti nafsi yake kwa jina la Yesu. Roho kuzimu. Jini mahaba. Jini mahaba. Jini Islamu mahaba. Jini mahaba. Achia! Nasema achia mafanikio ya maisha yake. Umekamata mafanikio yake kuharibu. Achia mafanikio yake kwa jina la Yesu. My God. My God. Kuanzia leo. Chumba njoo. Chumba sogea njoo. My God. My God. Bring me. Bring me. Bring me. Huyu mama kitu anakitamani kitoke kwa kizazi chake. Sasa hicho kizazi kinavuta. Mwanaume yuko wapi? Ni huyu. Sogea. Mwingine naomba ni yule. Hapo sogea. Yuko nyumbani.